Sawa mbele za Mungu. Tumegawanya, ni majukumu tu yametugawa, lakini sote tuko chini ya Roho Mtakatifu. Hakuna aliye juu zaidi, wote tuko chini ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana sasa wote tunahesabiwa haki kwa damu ya Kristo. Wote tunabatizwa ubatizo wa aina moja. Wote tukijazwa tunanena kwa lugha. Sote tu vyombo vya Bwana.
Amen.
Hata vitoto vidogo kuna maajabu. Huyu Mungu wa ajabu sana. Mungu amenionyesha mara nyingi maono mengi sana sana. Nimeona mambo mengi ya nyakati za mwisho, lakini sijawahi kupewa maono ya kuona mbinguni. Nina mjukuu wangu ana miaka 15. Akasema, babu, nimechukuliwa mpaka mbinguni. Nilishangaa. Akasema nilipofika mbinguni niliona Mungu anawavika watu taji, huwezi kumwangalia usoni. Huwezi kumwangalia usoni. Akasema cha ajabu babu, tumefika mbinguni ikaonekana hatuna makazi. Wakasema hivi, huku mbinguni makazi yanapatikana kwa njia ya sadaka. Na ni kweli, niliogopa sana. Niliogopa. Hata vitoto vidogo vinaona maono, vinaota ndoto, Mungu anavitembelea. Sisi ni wa wote, Roho ni wa wote, si wa mmoja, si watu mahali fulani. Unajua wachungaji, wakati mwingine mnakuwa mnielewi, mnasema mzee amechoka, mbona unasema wengine tu, hamjaelewa lengo langu. Nataka kuonyesha PCG ni mfano, ninaonyesha kwa nini waamini tunaombea ujazo alafu wasitumiwe na Roho kwa karama za rohoni.
Amen.
Ujazo wa kweli wa Roho unaachilia karama hata kwa waamini wa kawaida, ni vyombo vya Bwana. Kwa hiyo ni lazima tuwape nafasi, lazima tuwape nafasi. Kama hatuwapi, tusiwaombee ujazo. Tujaze wenyewe, tuwa tunahubiri wenyewe. Lakini nataka nikueleze, kanisa lolote ambalo waamini hawajazwi Roho wa Kristo anayewapa maono ya kinabii na ndoto za kinabii, anayewapa kutabiri, hayatokei, limekufa. Mahali popote ambako hakuna madhihirisho ya karama za Roho kupitia waamini wa kawaida, limekufa. Sio kanisa la Kristo, ni mradi wa mtu. Na mahala popote ambapo kuna nabii mmoja anatabiri yeye kuanzia Januari mpaka Disemba, yeye peke yake, maelfu wanamtazama awatabirie, yule sio nabii, ni mganga wa kienyeji. Nabii wa kweli huambukiza ulio chini yake kutabiri, kuona maono, ndoto za kinabii havikuwa, anaambukiza, anainua. Bahati mbaya sana, Waganga sasa hivi wamefungua makanisa, ni wengi, ni wengi, wanatabiri wao, miujiza wao. Ile miujiza sio ya Mungu, ni mazingaombwe, ni mazingaombwe. Wanafanya watu kuwa watumwa wao, hawaruhusu watu wajazwe, waone maono, waote ndoto za kinabii. Alafu kuna mambo ya hatari sana. Kuna kuombea ujazo wa vijana, wanasema kusuka kwa maigizo, wanaombea wamejazwa, cha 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 cha, inatosha hapo hapo, inatosha. Wanaanza kupinga, hatuzi kwa mafunuo sisi, hatuzi kwa mafunuo, hatuendi kwa mafunuo sisi, hakuna kutabiri tabiri hapa, tunaenda kwa neno la Mungu. Sio kwa mafunuo funuo, sio kwa mafunuo funuo hapa, sio kwa ndoto ndoto hapa, sio kwa maono maono hapa, tunakwenda kwa neno la Mungu. We toka katika jina la Yesu, toka tapeli wewe. Hata kama ni askofu ni tapeli, unaitwa mtume wewe ni tapeli. Palipo na roho pana mafunuo. Haleluya! Palipo na roho wa kweli pana mafunuo, na waamini wanatumika. Unajua iko hivi, kama waamini wanatumika kwa karama za rohoni, kanisa inakuwa takatifu kuanzia madhabahuni. Haleluya! Maana roho ni yeye yule. Kama mchungaji utaenda vibaya, watakuona, watakuona, mambo yako yatakuwa wazi. Wakati mwingine viongozi wengine wanapinga mafunuo, wanajua watakuwa wazi. Anaitwa askofu, ana nyumba ndogo, amezaa huko, anasomesha huko. Anaitwa mtume ana nyumba ndogo, amezaa huko. Anaitwa nabii, ana nyumba ndogo. Kwa hiyo hawezi kuruhusu watu wengine watabiri, ni yeye tu, ni yeye tu, maana wakitabiri wataona mambo yake. Roho ni yule yule kwa wote. Haleluya! Kwa hiyo madhabahuni kuna kwa kutakatifu, hofu ya Mungu inatawala kwanza madhabahuni. Mchungaji anasema la, nikifanya haya wataniona, wataniona. Haleluya! Hilo ndio kanisa la Mungu. Hata mchungaji nitaonekana. Kwa hiyo inamsaidia kutunza utakatifu, kutunza utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mambo ya rohoni kwa kiongozi ni yule aliyeokoka, aliyekataa kufanya dhambi. Lakini kama bado una utu wa kufanya dhambi, huwezi kuruhusu mambo ya rohoni, huwezi kuruhusu. Na ndio maana wengi hawaruhusu, na wengine wanaoshirika kuzimu, miujiza yao ni ya kuzimu. Ndio. Kwa hiyo akiruhusu kwa watu mtamuona, ni kuzuia. Nataka niwaeleze, kama ujazo wa roho ni kwa wote, basi hata kutumiwa ni kwa wote, ni kwa wote, ni kwa wote. Nimeona faida katika utumishi, nimeona faida. Kuna siku nilikuwa kwenye kijiji fulani kule Kapugi, na Lienje ilikuwa ni tawi. Nikisema waombea watanielewa. Sasa tulikuwa na mkutano mahala. Kabla sijaenda kwenye mkutano wa pamoja, Nikaambiwa ukifika kwenye mkutano ule usile usinywe. Nilishangaa sana, nikaondoka kwenda kwenye mkutano. Nilipofika kwenye mkutano, mshirika wangu wa kwenye tawi akasema, baba, nimeonyeshwa majini yameandaliwa kwa ajili yako kwenye mkutano huu. Nikasema, mwanangu, nimeambiwa nisile nisinywe, hasa wewe unathibitisha. Haleluya, unathibitisha kila ambacho Mungu anaongea na mimi, kaongea na mshirika pia, maana roho ni yeye yule. Nikaona faida ya waamini kuwazamisha rohoni, wajazwe, wafundishwe karama za rohoni. Haleluya, wafundishwe, watumike. Nakwambia mchungaji, mzigo unakuwa mwepesi kama waamini wamefunguliwa, wamefunguliwa kusikia sauti ya Mungu, wamejazwa na roho anaongea. Jamani, mzigo unakuwa mwepesi, unakuwa mwepesi. Wachungaji, tunabeba mzigo ambao Mungu ametupa kutusaidia. Wakijazwa hawa, roho wa kweli ni msaada kwa mchungaji wao, ni msaada. Nakumbuka pia siku moja nikalia sana nikiwa Dar es Salaam huko. Nikasema Yesu, mama nisafiri. Nikasema Yesu, mimi sikupenda kuja Dar es Salaam, ni wewe umenileta, lakini kazi bado ni ngumu. Imekuwaje? Uko wapi? Nililia sana, nililia sana mpaka hamu ya kulia ikaisha. Nikafuta machozi, nikaenda bafuni, nikaoga, nikapaka mafuta, naenda kanisani. Wasema nikajikaza kisabuni. Nilipofika kanisani, ile naingia tu, ile naingia, nikashangaa. Shika wangu mmoja alikuwa katibu, nikashangaa uso wake umeroa machozi, analia kweli. Alitembelea magoti kutoka kule mpaka nilipo, akasema, mchungaji, nimekuona umelia sana ukisema Bwana ahadi yako iko wapi? Bwana amesema hivi, usilie, yale aliyokuahidi atayatimiza, usilie. Ha! Nilikuwa chumbani, siri yangu na najua hakuna mtu anayejua, lakini mshirika amefunuliwa. Nafika ibadani, ananieleza hayo, moyo wangu kafarijika. Sasa unajua tena, nikamuuliza mwanangu, ukumbi tulikuwa tumekodi ukumbi, ukumbi umeshalipia? Akasema, baba, usiongee habari za ukumbi, tuachie sisi, tuachie, usijali. Tumekaa kidogo, wakaiba viti. Wakaiba viti. Nikasema Mungu, tatizo juu ya tatizo ni mapito. Nikasema nakuachia wewe Mungu. Siku moja nimekaa nyumbani kwangu, nilipopanga, nashangaa guroli unasimama mbele ya geti, umejaa viti. Nikajua hao wanakwenda kwenye harusi mahali fulani, lakini kwani hapaki mbele ya geti? Huyu mtu hana hekima. Shemasi wangu mmoja tulikuwa tunamwita Machumu, anafungua geti. Nikasema Machumu, wanafungua geti? Sema ndio nafungua. Alikuwa anajibu mkato. Kwa nafungua geti, naingiza viti. Hey, nikajua sikuwepo, labda wameomba kufanyia sherehe kwenye ukumbi wetu kule. Nikauliza, hivi viti vya nani? Vya kanisa. Ha? Nani amenunua? Katibu wa kanisa kwa hela yake. Guroli kumejaa. Ananipa stakabadhi Nakuta ni zaidi ya 600,000, zaidi ya 600,000. Haleluya! Waamini wakiivishwa mambo ya rohoni ni msaada kwa mchungaji. Roho hata nyamaza bila kuwasemesha.